Karibu sana. Leo niko pande fulani, na unajua maisha rafiki yangu, usijicheke wewe mwenyewe ukamcheka mwingine, kumbe wewe mwenyewe bado uko pale pale, na tunajifundisha kwa maisha. Niko na kijana mmoja nimemkuta, hebu muangalie kwanza, mtanashati huyu kijana, ana rasta zake, ana wigi zake, lakini umuulize anafanya nini na anatufundisha nini sisi maisha. Anatufundisha kitu kimoja katika maisha, don't care anyone, au usimjali mtu yote, jijali wewe mwenyewe. Kijana anaokota chupa huyu, anapita anaziokota chupa kusudi apate shilingi. Sasa tumsikie sisi. Mambo vipi rafiki yangu?
Shwari brother.
Shwari.
Kama kawa.
Shega. Ah, umetisha kwanza kichwani, mambo safi, si ndio?
Ah, kawaida.
Maisha kama maisha vipi? Sauti.
Maisha fresh lakini
Ah.
hii yote ni yani kwa sababu sasa hivi hii imeshakuwa tayari ni kazi kubwa. Wengi wanajua imeshakuwa kazi kubwa, na sasa hivi so ukiona mtu anaokota chupa kwamba labda ukajua ni amekuwa labda ni chizi au maisha ya hapana, hii imekuwa kama ni kazi kama kazi nyingine ambayo kila mtu anaweza akaifanya, kwa sababu hii kazi sasa hivi mtu anafanya kazi hii, watu wanaye wale au familia yake anaiendesha kutumia kazi hii. Kwa hii kwenye kudharaulika sasa hivi kiufupi imetoka, yani watu hawaidharau sana, sio kama before. Sasa hivi bwana, kwanza mtu akiona kashika roba sasa hivi hawamdharau sasa hivi, kwa sababu anajua hii kazi sasa hivi haidharauliki, alafu imekuja kujulikana kama kazi nyingine. Kwa hiyo ukiona mtu kashika hivi usimdharau, alafu ukifanya kwa mipango ni kazi nzuri tu kama kazi nyingine.
Yaani mimi ile design ya maswali leo iliishia hapa. Ni kijana wa Kitanzania ambaye anaamua kujikita kutafuta shilingi. Amesema sio kazi ya kudharau na usimcheke. Hii ndio tunasema kwamba kama Mwenyezi Mungu amekuweka wewe sehemu fulani, basi ikubali hiyo, nenda nayo hiyo, si ndio? Na lakini wewe mwenyewe usijiache. Hapa unapata mahitaji yako, si ndio? Unapata chakula, unapata chakula. Umepanga wewe unakaa na nani?
Pale tunapouzia haya tunalala, mimi nalala hapo hapo.
Unasikiliza, maisha ni kitendawili. Dogo anakusanya chupa, analala pale. Wewe unalala wapi? Katika nyumba self container. Then can you imagine, ask question yourself. Then angalia hapa chini. Haya ndo maisha ya duniani, si ndio? Duniani life is too tough, easy, happy, lakini mwenzako yuko wapi na wewe unafanya nini? Haya ndo maisha. Shukrani sana dogo.
Hey.
Una simu wewe?
Simu nime
Una namba
namba ninayo lakini simu
iko kichwani namba
06 92 22
92 22
33
33 19. Umemsikia, anaweka mwenyewe express ya kazi tuimu kuona utamsaidiaje, lakini hao ndio vijana wengi ambao wanakatiza katiza maisha. Shukrani sana, asante sana dogo.